Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the living God. Jina la Mungu litukuzwe. Ukiwa mahali pale ambapo unaponisikiliza ama unapoona video hii ambayo nimekuletea jioni ya leo, on Wednesday, yeah. Tarehe ni 21 Januari, na niko na furaha mingi sana kwa sababu nikikuletea ama nikiwa katika line hii, when I'm speaking with you, ama nikiwa na kuongelesha, I am so happy, niko na furaha mingi sana. Leo nimeshinda tu kwa nyumba, sijaenda mahali, na nimeshinda tu kwa nyumba nikikuombea. I have been praying, nimekuwa nikiomba sana, nikifunga sana na nikimulilia Mungu sana kwa ajili ya watoto wake. Na wito wangu sana ambao Mungu aliniita ni kusaidia watu. Niko na roho sana ya kusaidia watu, niko na moyo mkubwa sana wa kutaka kuinua watu, wa kutaka kutoa watu katika hali fulani na kuwaweka katika kiwango kingine. Mungu aliweka huduma ndani yangu, huduma kubwa sana ya restoration, ya restoration. Na that's why every time, every time watu wa kurejeshewa nyota, watu wa kurejeshewa ndoa, watu wa kurejeshewa vitu vyao, ndio wanatoa ushuhuda sana. Hiyo ni ishara ya kwamba wito wa Nabii Joshua umeingia sana katika hali ya kurejesha. Na niko hapa, huyu anasema kwamba naomba kurudishiwa nyota ya ndoa. Kuna watu ambao nyota zao za ndoa ziliimbiwa, zilikamatwa. Unapata ya kwamba ile roho ama ile roho inayotawala katika maisha ya kwako ni roho ya divorce. You find ya kwamba hata ukiwa na mchumba, you find ya kwamba unakuja unapata mtu, na huyo mtu mnaweza mkaoana na mnaweza mkakaa maisha mazuri, lakini unapata ya kwamba kuna ile roho ama there is that spirit, ile roho ambayo inafanya kazi na inakucontrol. Unapata ya kwamba yule mchumba ambaye mnachumbiana, you reach somewhere, mnaachana tu without a reason. Unaenda unashikana na mwingine, na yule mwingine ambaye umeshikana na yeye, you stay, unakaa tu kidogo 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 kidogo, mnaachana. Leo nataka nikuombee, nataka nikuombee na niangushe hiyo madhabahu ambayo inafanya kazi kinyume na maisha yako, kinyume na ndoto zako. There's people, kuna watu ambao saa hii tunaongea wanafaa kuwa tu kwa ndoa na maisha yao inafaa kuwa mazuri sana, lakini walikamatiwa, walifungiwa, walifungiwa. Watu wa maana waliingia kwa maisha yao, lakini wakazuiliwa. The doors was locked, milango ikafungwa, wakazuiliwa. Ukapata ya kwamba kufika katika ile level imeanza kukua ngumu sana. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombe. In the next video nitaomba dealing with the spirit of divorce.